Ni saa 2 kamili kwa sasa Afrika Mashariki, siku ya Jumanne tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2022 kutoka katikati ya jiji la Singida. Kama mnavyofahamu, jana mfuko maalum wa maendeleo wa Mufti wa Tanzania umezinduliwa. Yako mengi yaliyojiri, lakini leo nikuletee hapa jambo moja muhimu ambalo ni maelezo ya Katibu Mkuu wa BAKWATA Alhaji Nuhu Jabir Mruma yakieleza kwa makini na kwa utulivu sana historia ya mfuko huu, madhumuni na malengo ya mfuko huu na faida za mfuko huu kwa Waislamu wa Tanzania na jinsul basharia kullaha, na namna mfuko huu utakavyochangia maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika kutafsiri kauli mbiu hiyo, watu mbalimbali, wataalamu mbalimbali walijitokeza kuungana na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya Waislamu na Uislamu yanachukua nafasi katika kutafsiri kauli mbiu ile. Walillahi alhamdu, mambo mengi yameshafanyika katika kutafsiri kauli mbiu hiyo, na ushuhuda ni leo hii tuko hapa katika viwanja hivi vya Singida katika kuzindua mfuko wa maendeleo ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Chanzo cha mfuko huu ni pale tulipokutana tarehe 17 mwezi wa 12 2018 katika ukumbi wa Diamond Jubilee mjini Dar es Salaam katika kusherekea miaka 50 ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ambapo mashehe wa mikoa na mashehe wa wilaya kwa pamoja mpaka mashehe wa kata ilitoka azimio la wao kuchangia mfuko wa Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakari Zuberi bin Ali Mbwana. Aidha, mfuko huu ulifanyiwa uzinduzi rasmi mkoani Mwanza tarehe 26, tarehe 27. Sorry, mfuko huu pia ulizinduliwa 2019 mkoani Mwanza katika sherehe maalum ya uzinduzi wa mfuko huu. Lakini ilipofika tarehe 27 mwezi wa 6 2020 mjini Tanga katika mkutano mkuu wa BAKWATA, moja ya maazimio ya mkutano mkuu ni kuhusu mfuko huu wa Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, ambao baadaye katika hatua za kiutendaji watendaji waliurasimisha kwa kuusajili katika mamlaka husika ya BRELA. Ndipo mfuko huu ukapata jina rasmi la Mfuko wa Maendeleo wa Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakari Zuberi bin Ali Mbwana. Leo hii tunapoelekea katika uzinduzi huu, Mheshimiwa Mufti na baadhi ya jopo la Mheshimiwa Mufti Sheikh Musa Hemedi pamoja na watendaji wengine katika ofisi walipita mikoa karibu 26 ya Tanzania bara. Nadhani ilibaki mikoa michache tu hawakufika, katika kuhamasisha na kuelimisha malengo ya mfuko huu. Katika hatua za awali, mfuko huu ulikuwa unachangiwa direct kutoka kwa mashehe wa kata mpaka mashehe wa wilaya kwa viwango anuai ambavyo viliainishwa katika mfuko ule. Baada ya kutafakari sana, tukaona kwamba njia ile inayotumika inaweza ikawa ngumu katika kufanikisha malengo ya mfuko huu. Ndipo wataalamu wa IT wakaja na mfumo maalum wa kuchangisha katika mfuko huu kupitia mtandao. Na leo hii tuko hapa katika viwanja hivi vya Singida katika kuzindua uchangiaji huo wa mfuko wa maendeleo ya Mheshimiwa Mufti kwa njia ya mtandao. Mwenzangu kwa upande wa IT Ustadh Mahadhi atakuja kuelezea mchakato wa namna gani ambapo mfuko huu utazinduliwa na utaendeshwa kwa njia ya mtandao. Malengo makuu ya mfuko huu kama unavyojieleza ni maendeleo ya umma, maendeleo ya Uislamu. Kwa hiyo kila kitakachopatikana katika michango mbalimbali kitaelekezwa katika nyanja ya maendeleo ya jamii, iwe mahospitali, mashule, visima, kuhudumia jamii. Lakini pia kama tunavyotambua kwamba Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania ni taasisi. Wako watu wengi ambao wanakuja kwa nia mbalimbali kwa ajili ya kupata misaada mbalimbali katika ofisi ya Mufti, wakitambua ni kiongozi mkuu wa Waislamu nchini. Lazima kuwe na njia mbalimbali za kumjengea uwezo ili aweze kutimiza malengo hayo na kuwanufaisha wale ambao ni wahusika. Wapo wajane, wapo mayatima, wapo waliharibikiwa njia, wapo wengine ambao wanahitaji misaada ya kielimu. Lakini tunatambua mifumo yetu ya baraza huko nyuma, viongozi wa dini waliwekewa mifumo ambao wao kazi yao kubwa ni kazi ya kuendeleza mambo ya dini peke yake. Fikra ya kinifu ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakari Zuberi bin Ali Mbwana imeenda mbali zaidi na kuamua kuhakikisha kwamba Uislamu bila uchumi hatuwezi kwenda. Ndio malengo makubwa ya mfuko huu. Kwa hiyo uzinduzi huu tunaozindua leo hii upo kwa ajili ya kumuongezea Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania na baraza kwa ujumla nguvu ya kiuchumi ambayo itaweza kusaidia maendeleo ya jamii, maendeleo ambayo hayatabagua waliokuwa Waislamu na hata ambao sio Waislamu. Na hii ni kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kuchangia maendeleo ya jamii katika vituo vya afya, shule pamoja na huduma zingine za jamii.
Katika jiji adhim la Singida ni mimi Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva, mukhbir khas li samahat mufti al-jumhuriya, mwandishi maalum wa mufti wa Tanzania, Al-Qadiri Al-Ubayudi Al-Usongwi Al-Azhari wa shukran. Bas, usijali.